Anacheza nje, anacheza nje na akina nani?
Na nani?
Na hii mazingira ambapo watoto wanacheza wako vipi, wako wapi?
Wako wapi?
Unaelewa?
Nakwambia, manake kama ulivyosema tena ni kwamba visa viko vingi zaidi.
Visa vya watoto kupotea vimekuwa vingi sana.
Yes.
And also pia wewe pia unajua ni wakati ambao tunastahili to practice ile inaitwa ujirani wema.
Of late. Yes. Mm.
Unaelewa?
Yes.
Ukiwa kwenye basi, wewe unaona mtu, kuna mama alikuwa anaona juzi amebeba mtoto kwenye basi.
Yes. Maeneo ya Rongai, by the way.
Mtoto analia, I don't know where it was.
Ilikuwa ni route ya Yes.
Ni juzi. It was just juzi.
Nakumbuka Ngong, yeah, I remember very well.
Mtoto analia kweli, analia kweli, analia kweli.
Analia kulia, yaani alikuwa na ana hofu ya, yes, anatafuta mama yake.
Na analia, analia anatafuta mama. Lakini huyu aliye naye hapa apparently ni mama yake.
Ni mama yake. Lakini sasa mtoto jinsi ambavyo kwamba alikuwa analia tena ilikuwa inaonyesha kwamba huyo si mama yake yule mwenye wa damu.
I saw the video.
Yes. Mtoto alikuwa analia kabisa, analia kabisa na
Kukawa na huyu mtu huku nyuma anauliza swali, ai hapana, lakini mbona analia, anaita mama na akotia mama yake.
anaita mama na kuapa, yes.
Hata wewe mwenyewe tafadhali pia unasafiri katika maeneo duka, if you see something like that, please, afadhali kama ni mama yake wake, peleka polisi wa confirm.
Mm. Yes. Mm. Yes. Mm. Na ukiangalia tena ni kwamba katika hicho kisa ni kwamba alifika mpaka kwa polisi vizuri kabisa.
Yes.
Na mama ya mtoto alipatikana. Let me tell you, mama ya mtoto alipatikana na akaja akasema kwamba huyu ni mtoto wangu, na karibu aje ni mtoto alipomwona mama alitulia.
Alitulia.
Alitulia akaacha kulia kwa sababu mwenyewe alikuwa na hofu.
Na ni lakini apart from that kuna mtoto pia ameibiwa na msichana mwenye umri wa miaka 20 kutoka kule Kilifi.
Yes. Yes.
Unaelewa?
Yes.
Mtoto anapelekwa sijui maeneo walikuwa wamepanda gari wanaenda kule maeneo ya Siaya sasa.
Yes. Siaya.
Kufika sijui gari moja sijui wapi maeneo ya Ukambani hapa, gari likasimamishwa.
Ndio. Mhm. Mm.
Na si kusimamishwa tu, uzuri mama alikuwa ashapiga ripoti ndugu yangu.
Yes.
Mtoto mwenyewe anaongea Kiswahili safi.
Safi kabisa.
Safi safi.
Mhm.
Wakaanza kujiuliza, ai lakini mbona mtoto huyu anaongea Kiswahili cha kule?
Mm. Nakwambia.
Sasa baadaye kuhojiwa, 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 ripoti ishapigwa, dema akashikwa kwenye roadblock pale maeneo ya masaa ya saa 5 hapo.
Mm. Akashikwa. Ndio, akazuiliwa pale.
Kuhoji kidogo, kumbe ni msichana wa kazi.
Mm.
Apparently ni msichana alitoroka na mtoto wa mtu mwenye umri wa miaka 6.
Yes.
So kidogo kidogo inasemekana anaulizwa, anahojiwa, sema kwamba oh, huyu baba na mama walikuwa wananitreat vibaya.
Inasikitisha sana. Oh, yeah.
Nikaona mwanangu, mtu akikutreat vibaya unachukua mtoto wake siku hizi.
Unachukua mtoto. Si nakwambia hapo. Alafu unajua Tina actually ni jambo la kusikitisha sana.
Itabidi sasa tuanze kuja na watoto wetu kazi. Mmoja anakaa pale, anakaa pale, unamaliza show, mnatoka mpaka nyumbani.
I tell you. Mwingine akaa pale. Alafu unajua Tina unajua ni vizuri pia tuweze kutoa tahadhari kwa wale wasichana wa nyumba.
Yes. Yes.
Unajua kuna siku hizi kuna tabia ambayo Tina nafikiri kwamba itakuwa inawasaidia sana.
Yes. Yes.
Unakuta umeacha msichana wa kazi.
Yes.
Unakuta labda wazazi wameenda kazini wote.
Ni kweli.
Msichana labda anataka kushuka aende kanunue labda kitunguu ama anunue unga wa ugali ama chochote kile pale dukani.
Yes. Yes.
Unakuta anasema kwa sababu ni safari ya haraka upesi ya dakika 5, wacha niende.
Wacha nende narudi. Yes.
Tafadhali ukitoka pale nyumbani kama ni msichana wa kazi, make sure umefunga ule mlango kwa kufuli.
Yes. Why ufunge mlango kwa kufuli nini?
Ama uchukue mtoto nenda naye.
Beba mtoto nenda na yeye. Alafu kile kikifanyika pale nyumba ikichomeka itakuwaje?
Kikifika beba mtoto nenda naye. Hiyo ndio, but that is the best.
Mimi huwa namwambia msichana wa kazi, namwambia sikiza dada.
Yes.
Nataka usikize sana tena kwa makini.
Usikie kwa makini kabisa.
Kilichokuleta hapa sio kupiga deki.
Ah ah.
Kilichokuleta hapa sio vyombo, si kufua. Unaona hawa watoto hawa?
Hao watoto ndio muhimu. Yes.
Ndio sababu uko hapa.
Yes.
Nilipokuwa sina watoto hii kazi yote nilikuwa nafanya mwenyewe.
Wewe mwenyewe kabisa.
So nikipata hata mmoja sikio sijui nilichomeka wapi, nitakufunga.
Sijui nini. Yes, itakufunga kabisa.
Nipate sijui jicho nitakufunga.
Limefanyika itakufunga.
Kwa sababu gani? You are responsible.
Yes.
Ni sasa wewe ukija hapo ufanye kitu alafu hapa palipuka itakuwaje ndugu yangu?
Itakuwa namna gani?
So watu tuwajibike tafadhali.
Yes.